Kuna al-Yaman al-Shimali wal-Yaman al-Janubi, sawa? Yamani ya kaskazini na Yamani ya kusini. Yamani ya kusini ambayo mji mkuu wake ni Adan. Yamani ya kaskazini mji wake ni Sanaa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman. Al-Yaman al-Shimali alimtuma nani? Mu'adh ibn Jabal Sanaa wama haulaha, na pembezoni mwa Sanaa. Wal-Yaman al-Janubi alimtuma Abu Musa al-Ash'ari. Tumeelewa? Alimtuma Adan. Tumeelewa? Mimi sipajui sana Sanaa, yani al-Yaman al-Shimali ninavyoijua sio kama ninavyojua al-Yaman al-Janubi. Sawa. Yaman ya kusini naifahamu zaidi kuliko Yaman ya kaskazini, ijapokuwa Yaman ya kaskazini nimekwenda kidogo kule Darul Hadithi bi Dammaj. Dammaj iko Yaman ya kaskazini, Dammaj iko kaskazini, Sanaa iko kaskazini, na Aljanub ndo ilipo markazi ya Sheikh Abdurrahman Al-Adani na ni Fuyush. Kwa shimali sipajui sana kama ninavyojua Janub, bali Janub naweza nikasema hakuna mji ambao sijawahi kukanyaga. Yaman ya kaskazini, Yaman ya kusini, hakuna hata sehemu moja ambayo sijawahi kukanyaga. Sio kila sehemu, nakusudia huwezi kukanyaga hivyo, sio kila sehemu. Sasa naambia ukishawahi wewe, ushawahi kwenda Tabora? Jawabu ndio. Ina maana Tabora yote umekwenda, wilaya zote. Tabora mjini, pengine sehemu fulani. Kwa nakusudia kwamba kila mkoa takriban, sio takriban, kiuhakika kabisa, kila mkoa wa Yamani ya kusini mimi nimekwenda, nimepita au nimeishi. Tukianza na Dale. Dale ndio mpakani baina ya Yamani ya kaskazini na Yamani ya kusini. Dale imepakana na Ib. Ib ni mkoa ambao uko ndio mwisho wa kaskazini kuanzia kusini. Kwa ukishavuka Ib unaingia wapi? Unaingia Dale. Kuna markazi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa ambao anashikilia Sheikh Yasin al-Dhali'i. Kwa nishakwenda zaidi ya mara ngapi, hata sijui nyingine. Imam wa Darul Hadith Salafia bil Fuyush ambaye ni mkwe wa Sheikh Abdurrahman al-Adani Umar, ni rafiki yangu wa karibu, mtu wa Dhali'. Tushaenda mpaka kwao, watakwenda kwenye mambo ya dawa. Ukishuka chini kidogo baada ya Dhali' unashuka Radfani, alafu ukienda kushoto unakwenda zako Yafi, Sheikh wetu Anis al-Yafi Saifi ya Akhir, na mimi nishakwenda mpaka kwao kwake Sheikh Anis. Ukishuka chini kidogo unaingia Lahad. Lahad ndio ilipo Darul Hadith Salafia bil Fuyush. Sawa. Fuyush iko ndani ya mkoa wa Lahad, lakini Fuyush iko mpakani baina ya Lahad na Adan. Kwa hiyo kutoka Fuyush unaingia wapi? Adan, mji mkuu. Ukitoka Adan unaingia wapi? Abyan, ambayo ndani yake kuna Zanzibar, kuna sehemu inaitwa Zinjibar kule, na watu wake ni weusi kama sisi. Tulikuwa tunaongea na jamaa kwamba kuna alaka gani baina Sawadi wa baina Zanzibar. Ikapatikana story kwamba ile Yemen ya kusini ilitawaliwa pia na Waingereza. Sawa. Sasa wakati Waingereza wanaingia kule na na faida. Sawa. Wanaeleza kwamba wanawachuoni wanaeleza watu wa historia kwamba Mwingereza alipoingia Yemen ya kusini, wakati anataka kutawala sehemu moja ya Abyan, mkoa Abyan. Kila mkoa una pale asima yake, sio? Kila mkoa. Sio kama tunaelewana. Haya, ngoja nirudie mfano. Dar es Salaam. Mjini kwa Dar es Salaam si ndio Kariakoo? Ndio asima ya Dar es Salaam Kariakoo. Zanzibar mjini kwetu ni Darajani. Kwa hiyo mkoa wa Abyan mjini kwao ndio Zanzibar. Sawa, mjini kwao ndio Zanzibar. Kwa hivyo alipotaka kuingia mkoa wa Abyan Mwingereza akapigana vita na mfalme wa pale, kiongozi wa pale. Mwingereza alipomshinda yule alimchukua akaja kumfunga Zanzibar, Zanzibar hii ya kwetu, akaja kumfunga. Walipokubaliana baada ya kumrejesha yule mfalme, ndio akarudi na jina la Zanzibar. Sisi tumeelewa mpaka leo Abyan kuna sehemu inaitwa Zanzibar na watu wake ni weusi. Allahu a'lam, kuna alaka gani sijui. Haya, kwa baada ya Abyan Zanzibar ni mkoa huo.
Lakini ndani yake kuna vijiji vidogo vidogo hapo, kuna sehemu inaitwa Mudia na nini, ambacho kijiji hicho Sheikh Muqbil alikuwa kinaitwa Mudia, kaya inaitwa Mudia. Sheikh Muqbil akawa anataka Mudia, kina maudhi hichi sasa mahizbi walikuwa wengi, kwa alikuwa akienda kufanya dawa anapata shida, akawa anajiita Mudia, lakini inaitwa Mudia. Nishakwenda shalala na nishafanya dawa, safari zote zilikuwa nakwenda kidawa, yani kila wiki tunatoka na mabasi ya markazi kwenda kufanya dawa. Baada ya Mudia, Shabwa. Shabwa kuna markazi ya Sheikh Hassan Ulaiwa, nishaishi kabisa hapa. Nilikwenda kufanya dawa, lakini pia nikachukuliwa kama imam wa wilaya moja Shabwa inaitwa Musainaa, ndani kabisa, ndani kuna kijiji kinaitwa As-Salaba, nimekaa miezi 6 kama imamu wa msikiti, muadhini na msomeshaji, mwalimu. Wala watakuwa wanakumbuka kipindi kile darasa zilikuwa zinarushwa za Kiarabu kwenye magrupu. Kipindi kile nilikuwa kule nikaa miezi 6 kwa sababu kuna joto sana kule tuishi, kuna joto sana. Kwa kipindi karibu na Ramadhani, lakini joto linabadilika kutokana na miezi ya kihijiria, kimiladia. Sasa hivi imebadilika kidogo, lakini kipindi kile ilikuwa kile inapokaribia Shaabani joto kali. Kwa wanafunzi wengi tuna masomo hakuna na joto kali. Ni joto kweli, sio ni mnavyosema hapa. Maana mtu mmoja alipiga simu ananiambia uko joto kama Dar es Salaam, nikacheka mpaka nikaanguka. Joto mpaka mahali. Sasa tutakuwa tunaondoka. Kwa hiyo nimeenda za Shabwa. Baada ya Shabwa ni Hadhramaut, ambapo kuna markazi ya Sheikh Abdallah, markazi Sheikh. Nimekaa pia hapo kama miezi 4 wakati wa matatizo ya wakati wa vita. Umeelewa? Ukishafika Hadhramaut Sheikh, unaweza ukaenda zako Seiun, sawa, au ukaenda zako Mahara. Seiun nimekwenda mara kadhaa kwa sababu kuna airport ilikuwa na amani kipindi hicho. Kwa hiyo tulikuwa tunapita Seiun. Kutoka zetu Nairobi tunapitia Seiun, alafu huko tunapanda gari. Sawa? Au unaenda zako kushoto, unaenda zako wapi? Mahara. Ukishika zako Mahara mpaka unafika sehemu inaitwa Al-Ghaidha, ndio mji mkuu, yani ndio pale kitovu cha Mahara. Baadaye kama kilomita 200 au 150 ndio boda baina ya Yemen na Omani, boda ya Salala baina ya Yemen na Omani. Ameshavuka mara nyingi sana. Kwa ukivuka hapo unaingia zako hapo, unakuwa uko zako Omani, kama utasafiri uko Salala au utaenda zako Muscat au utaenda wapi utajua mwenyewe. Kwa mpaka hapo tukifikia Yemen, tushaimaliza Yemen ya Kusini.